Cha kwanza nimshukuru Mungu kwamba mechi imesha salama, lakini cha pili niwapongeze wachezaji wangu kwa kazi kubwa ambayo wamefanya kiwanjani, lakini wapinzani wetu pia kwa kucheza vizuri, kwa maana kulikuwa na ushindani mzuri kiwanjani. Mechi ilikuwa nzuri kama nilivyotangulia kuzungumza kiufundi, tumetangulia kufunga goli mapema, lakini nataka niwe mwazi kwa sababu napenda maendeleo ya ukanda wetu, kwamba mashindano haya vijana ni mashindano ya kwa ajili ya maendeleo. Mechi yetu iliyopita tulilalamika na mwamuzi huyu, na leo tumerudi uwanjani na mwamuzi huyu. Niseme wazi kwamba sikufurahishwa na namna ambavyo wamekuwa akihukumu hii mechi, pamoja na kwamba si Uganda walikuwa na timu nzuri, Tanzania timu nzuri, lakini vitu vingi ameenda kuviharibu yeye mwamuzi ndani ya mchezo. Kwa hiyo yote kwa yote, Cecafa haipaswi kupepesa macho, wanatakiwa wakae chini waangalie ubora wa waamuzi wetu, na ifike sehemu pia tuwe na waamuzi ambao timu zao hazihusiki kucheza mashindano, kwa sababu hili nalo limeonekana kuwa ni tatizo, kwamba unakuwa na mwamuzi ambaye yuko ndani ya mashindano, wakati mwingine unahisi kwamba anaweza akawa anacheza kwa faida ya timu yake. Mechi iliyopita tumeona tukicheza na mwamuzi kutoka Uganda, ilhali sisi tuna mechi inayofuatia dhidi ya Uganda, na Uganda ndio washindani wetu wakuu. Kwa hiyo kwa afya ya mashindano yetu niseme kwamba Cecafa wakae chini waangalie swala la uamuzi. Sikufurahishwa na uamuzi ambao wamefanya. Kama inafikia leo watoto wadogo wale wa miaka 16 wanakwenda kumzonga mwamuzi, wanakataa maamuzi, ni kitu cha aibu sana. Sidhani kwamba ni kocha angekuwa ameamrisha au mimi nimeamrisha, lakini automatically wao ndio walikuwa kwenye tukio na wanafika sehemu wanakataa hicho kitu. Mwamuzi, mpira unatoka kwenye sehemu ya juu unafuata mkono kwenye position ya mkono ambapo upo, anaamuru penalty bila kuona maamuzi sahihi, na baadaye anabadilisha maamuzi. Sasa watoto wadogo wanakuona maamuzi wa namna gani? Kwamba leo unasema penalty alafu then unageuka unasema sio penalty. Kwa hiyo kuna shida. Nimezungumza pande zote mbili, kwa maana kwamba ile ambayo aliamua kwa maana ya kusema ni penalty kwa ajili ya Uganda alafu then akabadilisha, lakini pia penalty ambayo na yeye amekuja kuitoa katika mazingira ya kutatanisha. Lakini niseme kwamba yote kwa yote sisi tumekuja kujifunza. Tumepata faida kubwa sana kwa mchezo huu pamoja na huo uamuzi ambao wameufanya, na naamini soon mtaiona Tanzania katika mashindano makubwa ya kimataifa ya Afrika kupitia haya ambayo tunayapitia hivi sasa. Tunakuwa imara na tunajijenga imara. Naamini kabisa kwamba tunakwenda kufanyia kazi mapungufu machache. Naahidi mtatuona kwenye mashindano ya Afrika soon katika soka la wanawake.